Labda mimi nianze kidogo na historia, kwa sababu tusikimbilie kile kinachoendelea bila kujua chimbuko la hili jambo lenyewe limeanzia wapi. Wale waandishi wa habari waliobobea wa siku nyingi watakumbuka kwamba serikali ilitoa waraka wa kukataza biashara ya maduka katika maeneo ya mashule. Kwa hiyo mashule yote ilitolewa waraka na ilitolewa deadline kwamba ikifika muda fulani mabanda yote yanayozunguka shule yavunjwe. Fuatilieni mtapata hiyo. Sisi halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa kushirikiana na hao wafanyabiashara tulifanya vikao mbalimbali. Katika vile vikao tulikubaliana tuombe serikali ituachie kwa masharti ya kukusanya kodi, kukusanya mapato kwa bei ya soko. Ndio makubaliano tuliyokuwa tumeyafanya na hao wafanyabiashara, na nakumbuka mimi mwenyewe nilishiriki katika hivyo vikao na nilivisimamia, na tulifanya series ya safari za kwenda kufuatilia iko kibali cha kuendelea na shughuli hizi. Serikali ilitupa barua ya kuturuhusu kukusanya mapato katika maeneo haya kwa masharti ya kwamba mapato yale yaje kugharamia shughuli za kielimu na wala si vingine. Michakato mbalimbali tumeifanya kuhakikisha mapato haya yanakusanywa. Na mimi nataka nishangae sana wafanyabiashara wa Tandika ambao walikuwa wamechukua muda mrefu kushirikiana na mimi kama meya kuhakikisha tunaondoa changamoto zao, lakini leo wamepatwa na tatizo ambalo wao wanaliona ni tatizo, wanashindwa kuja tuone namna gani tutatatua hilo tatizo. Kwa hiyo anachokifanya mkurugenzi ni utekelezaji ya yale ambayo tulikuwa tumekubaliana. Na waandishi wa habari, pale Tandika kuna mambo mawili. Kuna watu ambao wamechukua vibanda miaka hiyo 15 iliyopita, baadaye vile vibanda wakapangisha kwa watu wengine. Kibanda yeye alikuwa analipa kwa uongozi wa shule shilingi 30,000, lakini yeye anapangisha mpaka 800,000. Lakini kumbukeni, nimesema katika vikao vyetu tulikubaliana tutakapopata kibali basi tutachaji kutokana na bei ya soko, market value. Sasa kinachofanyika ni makubaliano yetu ambayo tulikubaliana na wafanyabiashara hawa kutoka katika lile wimbi la mabanda yale kuvunjwa. Kwa hiyo cha kwanza walitakiwa wathamini sisi kama halmashauri tulivyosimamia mabanda yao yasivunjwe. Hizi changamoto nyingine zinazungumzika. Nimeshangaa sana kuona jana kwenye clip tena kiongozi katika halmashauri yetu, mwenyekiti wa mtaa, naye anakuwa ni sehemu ya kusababisha vurugu katika jamii. Mwenyekiti wa mtaa alitakiwa akae na watu wale, awashauri, tuje tuzungumze, tukubaliane kuhusu maduka kufungwa. Halmashauri hakuna duka iliyofunga, isipokuwa wafanyabiashara kwa kuwakimbia halmashauri ambao tulikuwa tunaenda kuchukua hizo kodi, wamekuwa wakifunga hayo maduka. Wale waliomiliki mara ya kwanza wamekuwa wakiyafunga, wakiwaambia wapangaji wao wafunge. Lakini haya si mageni. Kama mnakumbuka kituo cha mabasi Ubungo, Ubungo Bus Terminal. Ubungo Bus Terminal kuna watu walijimilikisha vibanda wakawa wanalipa katika halmashauri ya jiji shilingi 50,000, yeye kibanda kile anakikodisha 800,000. Halmashauri ya jiji baada ya kukaa vikao tukakubaliana, tukasema tutakayemkuta kwenye kibanda Huyo ndio atakayekuwa mpangaji wetu, tuondokane na kulipa shilingi 50,000 au 30,000. Na mnakumbuka kuna mtu mmoja pale halmashauri ya jiji alikuwa anamiliki vibanda karibu 48 peke yake. Mali ile sasa imerudi kwenye halmashauri ya jiji na inafanya vizuri katika kukusanya wa mapato. Mheshimiwa Rais anatusisitiza sana kwenye kukusanya mapato. Na sisi jamani, tueleweke, tunakusanya mapato, hamna mtu tunayemdhulumu. Nendeni pale mkaangalie market value ni kiasi gani, alafu mje kusema market value ile inatofautiana na fedha ambazo sisi tunakusanya. Swala la risiti mbili mbili, akaunti za halmashauri zinajulikana, zinajulikana akaunti za halmashauri. Mtu anatoka tu na 50,000 yake, 70,000 anaenda kulipa, alafu anakuja anasema mimi nimelipa. Msiangalie risiti aliyelipa, angalieni amepewa invoice ya kulipia. Wale wote tuliowapa invoice na mikataba ndio waliokuwa wanapaswa kwenda kulipa. Mtu mwingine alikuwa anatoka frame moja, utakuta mtu mwingine kaenda kulipa 30,000, ili mradi tu aonekane awe na evidence kwamba amelipa. Mimi nitoe wito kwa wafanyabiashara wa Tandika, wale ambao wanaona wana matatizo waje, halmashauri zipo, ipo. Mimi meya napatikana kila Jumanne na Alhamisi, na nikiwa na dharura naibu meya wangu yupo, tutazungumza, tutawekana sawa. Jamani, niwaombe wafanyabiashara wa Tandika, kama tulivyoshirikiana kuhakikisha mabanda yale hayavunjwi, basi tushirikiane pia kuhakikisha na kodi tunazilipa. Kama changamoto zipo, tukae tuzungumze kwa pamoja, kuliko kuanza kutupiana maneno yasiyokuwa na msingi. Na zoezi hilo halikufanyika Temeke kwa maana ya Tandika, soko la Mbagala rangi tatu pale tumefanya sehemu ambayo tulikuwa tunapata shilingi 100,000, sasa hivi tumekusanya milioni 120 kwa kipindi cha mwezi mmoja. Hebu uangalieni. Na fedha hizi mwisho wa siku zinarudi kwa wananchi kwenda kuwahudumia. Juzi tumezindua hapa ambulance, na tumesema ambulance ile tumenunua kwa mapato ya ndani. Ndio haya tunayoyakusanya mapato yenyewe ya ndani. Tumezindua gari la kukusanya mapato ambayo tumelinunua zaidi ya milioni 135, yanatokana na mapato haya ya ndani. Tunajenga vituo vya afya vinatokana na mapato haya ya ndani. Ongezeko la wanafunzi la pale Mbagala, shule ya Maji Matitu, ilikuwa skendo issue, waandishi wa habari kila mtu. Sasa hivi madarasa tuliyoyajenga pale yote yametokana na mapato ya ndani. Sasa hivi nyinyi mtakuwa washahidi, waandishi wa habari, Maji Matitu ule mlundikano umepungua, imetokana na mapato ya ndani. Tunajenga shule mpya ya Martin Lumbanga, mapato ya ndani. Tumeweza kulipa fidia miradi ya DMDP, sasa hivi Temeke inang'ara, mapato ya ndani. Ndio maana tunakusanya kodi. Jamani, sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kukusanya kodi. Hatutaweza kuvumilia watu wasilipe. Najua watu wengine wanasema meya anashindwa kuwazuia watendaji wasikusanye. Siwezi kuwazuia kwa kuwa jambo hili ni la msingi, siwezi kuwazuia wasikusanye, watakusanya. Wengine wananitishia kwamba hutochagulika. Kuchaguliwa, uongozi unapangwa na Mungu, lakini siwezi nikasimamia mambo ya hovyo kwa kuogopa kutokuchaguliwa. Kuna vitu viwili hapa naomba vifahamike. Kuna wale waliojenga miaka 20 15 iliyopita na waliopangishwa ambao wanafanya biashara sasa hivi pale. Wale wanaofanya biashara sasa hivi hakuna mwenye matatizo. Kwanza they are very happy. Tunachofanya sisi kama anapangishwa milioni 1, sisi tunampunguzia Na kwa chini ya milioni 1. Kwa hiyo they are very happy. Shida tuliyokuwa nayo wale waliokuwa wanamiliki mara ya kwanza. Sasa hapa tunatakiwa tuangalie namna gani bora ya kufanya kati ya kummilikisha. Sasa tunammilikisha nani? Yule aliyemiliki mara kwanza au huyu anayefanya biashara?
Ambaye alijenga.
Ambaye yule anayemiliki mara ya kwanza manake aliyejenga, anayefanya biashara manake aliyepangishwa. Lakini sisi kitakachotufanya tummilikishe nani? Si ndio tunatangaza? Wewe ukisema wewe uliyejenga utalipa 700,000, huyu aliyepangishwa atalipa 500,000, tutakupa wewe uliyejenga. Kwa hiyo jamani, jambo hili linahitaji mazungumzo, linahitaji elimu, linahitaji kuelimishana, na tutaendelea kufanya swala hilo. Jamani, niwaombe wananchi wa Temeke, mwenye matatizo aje, tutayazungumza, tutayatatua. Kauli hizi zinazotolewa wakati mwingine na viongozi wetu, kila mtu ana staili yake ya uongozi. Kwa niaba ya halmashauri, kama kuna mtu anaona amepewa kauli ambayo sio nzuri, nichukue nafasi hii kuomba radhi. Niombe radhi kama kuna kauli ambayo mtu anaona imemkwaza zilizotolewa na baadhi ya viongozi wengine, niwaombe radhi, lakini nia yetu ni nzuri tu, kukusanya mapato ili yaweze kurudi kwa jamii.